Na vitu vingine kama hivyo. Yako mengi yanazungumzwa ukipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii, East Africa TV na vyombo vingine vya habari. Imeripotiwa taarifa ya kukamatwa kwa baadhi ya waandishi akiwemo mwandishi wa East Africa TV Mariam Shabani. Tunazungumza naye kwa kina kuhusu hali ilivyokuwa katika utoaji wa taarifa, uhabarishaji umma katika tukio la hii leo. Habari za muda huu Mariam, karibu. Kwanza utueleze hali ilikuwaje, kwa bahati umezunguka katika maeneo mbalimbali tangu asubuhi na mapema siku hii ya leo.
Salama Kisa. Leo nilipata nafasi ya kutembelea baadhi ya mitaa ambayo ilitajwa kama kituo ambacho kitaanzisha maandamano hayo. Licha ya kwamba jeshi walikataza, lakini kwa sababu kazi yangu ni kuhabarisha umma, ilinibidi kwenda kufika eneo la tukio ili kushuhudia, je, waliloagiza polisi je litatekelezwa, na kama halitatekelezwa hali itakuwaje. Asubuhi mapema kabisa niliweza kufika katika eneo la Magomeni Mapipa, ikiwa kama kituo kimojawapo ambacho walitoa taarifa kwamba waandamanaji watakutana pale kuelekea Mnazi Mmoja. Nilifika katika eneo lile saa 3 mpaka saa 4 nilikuwa katika eneo lile, lakini hakukuwa na dalili yoyote ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba eneo hili kutakuwa kuna waandamanaji. Sikuishia hapo, lakini nikaenda eneo la pili, eneo la Ilala Boma, ambalo pia walitangaza kwamba eneo lile waandamanaji watakutana pale kwa ajili ya kuelekea Mnazi Mmoja. Nilifika katika eneo lile na tukaona kuna baadhi ya wanachama wa chama cha Chadema walikuwa wamefika kwa ajili ya kufanya maandamano hayo, lakini uzuri ni kwamba jeshi la polisi lilikuwa limeimarisha ulinzi wa kutosha, magari ya kutosha, lakini pia kulikuwa kuna maafisa wa polisi wengi wakihakikisha kwamba eneo lile halitokei vurugu yoyote, na mpaka ambapo tulipokuja kupata changamoto.
Umezungumza kuhusu changamoto, nimeona kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo East Africa TV kwamba wewe ulikuwa miongoni mwa waandishi waliokamatwa.
Ni kweli.
Ilikuwaje?
Ni kweli. Wakati polisi wanawatawanya waandamanaji ambao walikuwa wanaonyesha nia ya kuandamana, waliwatawanya, wakamata, wakawapeleka katika vituo vyao ambavyo sijui vituo vipi, lakini waliwakamata, waliwatia kwenye magari. Baadaye pia walitoa taarifa kwamba waandishi wa habari hawatakiwi kuwepo katika eneo lile, na tulitekeleza kama ambavyo walikuwa wametuambia kwamba tusogee mbali, tusiwepo katika eneo lile. Tukawa tumesogea tu sehemu kidogo kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine, kuondoka. Wakati tunasubiri gari, bahati mbaya polisi wakaja pale wakatuambia kidogo na nyinyi twendeni huko kidogo, kwa nini mnaendelea kuwepo katika eneo hili? Kwa hiyo tukatii sheria bila shuruti, wakatupakia kwenye gari yao, wakatupeleka Msimbazi Polisi pale Kariakoo, na tulikaa kwa muda wa takriban masaa 3. Walikuwa bahati nzuri hatukufikia hatua ya kuwekwa mahabusu. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa pale kwa ajili ya kuhojiwa hojiwa maswali mawili matatu, unatokea chombo gani, unafanya nini, kwa nini mlikuwa eneo lile?
Okay.
Tukamwambia sisi tulikuwa tupo katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea.
Basi Mariam Shabani, tukushukuru sana na Pauline kwa maswali.